Ewe mizimu wa himaya hii, naomba msaidie vijana walioingia katika msitu wa mizimu. Sasa sikieni.
Sikizeni hapa. Nimewaita hapa, kuna jambo nataka niwaambie. Leo nimeota kuhusu ule msitu wa mizimu.
Umeota nini?
Nimeota kuwa katikati ya ule msitu kuna mti mrefu ambao tukifanikiwa kukata tawi lake, ule mizimu itapotea kabisa.
Sasa unataka tufanye aje? Na unajua ule msitu huwezi ingia.
Ni kweli Jabali, ule msitu ni mkali.
Ni kweli Jabali, ule msitu ni mkali. Tena hiyo inaweza kuwa tu ndoto ya kawaida.
Jambo muhimu ni tuungane tusaidie himaya yetu.
Sawa.
Sasa tufanye aje?
Tuungane tuingie msituni, tutafute ule mti na kukata tawi lake.
Sawa, twendeni tujitayarishe.
Ni kweli kabisa.
Sasa sikieni. Katika himaya hii yetu ya vijana rika, kuna tatizo linakuja kutokea na ni kubwa sana. Tunatakiwa tuwafahamishe vijana wasiingie katika ule msitu wa mizimu. Ni kweli mkuu?
Msijaribu kuingia katika ule msitu, mtakufa. Itabidi niende nikaambia mkuu wa himaya.
Unaenda wapi?
Kuna jambo nataka kuambia mkuu wa himaya.
Hakuna kuingia.
Ni jambo muhimu sana.
Songeni apite.
Mkuu wangu, kuna vijana wameingia ule msitu wa mizimu.
Sasa himaya yetu iko karibu kuanguka.
Bali sasa ona umetuleta kwenye kifo.
Jimmy, si wakati wa kulaumiana sasa.
Kumbukeni, hatuwezi toka sasa. Milango ishafungwa.
Heri tungesikiza yule kijana.
Tukianza kubishana, tutakufa sisi wote.
Sikizeni hapa.
Tunapaswa kwenda tukiwa pamoja ili isiwe rahisi kumalizwa na mizimu ya msitu huu.
Leo tunakwenda kutoa dhabihu.
Sawa mkuu.
Usiitike. Unajua upande gani ule mti ulipo?
Na ni kweli itabidi mmoja wetu apande juu ya mti aangalie.
Jimmy, panda.
Mimi siwezi.
Sawa, mimi nitapanda. Ni kweli huo mti uko mbali sana.
Ewe mizimu wa himaya hii, Naomba msaidie vijana walioingia katika msitu wa mizimu watoke salama.
Baraza mwanangu.
Naam mama. Sasa tushanasa.